Ndugu zangu wapenzi Waislamu na hata wale ambao si Waislamu, watu wa dini nyingine, wakiwemo Mabudha, Wakristo, Warokole, Wapagani na watu wa sampuli mbalimbali na kabila mbalimbali. Alimuradi ni binadamu. Basi insha Allah take position, alafu usikilize maneno haya ninachotaka kukisema mbele yenu. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutupa neema ya uhai, lakini pili tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya ubinadamu. Japokuwa na wanyama nao wanajifakharisha kwa kuwa wanyama. Kullu hizbin bima ladaihim farihin, kila kundi na sampuli zao, basi mara nyingi sana wanajigamba kupitia kundi lao hilo. Na sisi fahari yetu tunafurahi kwamba sisi ni binadamu, alhamdulillah binicmati alinsaniya. Basi tamam, mbele yetu binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyosema kamuumba na umbile zuri, umbile bora, umbile la kutazamika. Basi katika viumbe ambavyo itakiwa vishangawe ni kiumbe binadamu. Sisi ni wazuri mashaallah, na Mwenyezi Mungu akatupa mambo mengi mazuri. Mwanzo wetu ni mzuri wa kuumbwa, lakini pia alhamdulillah, na mwisho wetu hivyo hivyo pia ni mzuri, kwa sababu mbele yetu kuna pepo. Mwenyezi Mungu atupeleke pepo, tena pepo yenye neema ya hali ya juu sana. Ama leo mbele yetu tuna medications, tuna local medicine, tuna adwiya adawau, tuna dawa mbalimbali, lakini dawa hizi ni kwa ajili ya unadhifu na usafi na uzuri wa miili yetu, kuizidi kuiweka katika hali ya ubora. Dawa ya kwanza ni dawa ndogo tu inaitwa araka. Dawa hii ni ndogo inaitwa araka. Araka maana yake ni jasho. Kuna watu wana matatizo ya kunuka kikwapa, itakiwa mtu afungue hii dawa yake, ni ya unga kama hivi ninavyofanya, unaona inanukia dawa hii. Anachukua maji anaweka katika kwapa, alafu anachukua huu unga hivi, ukishika tu hivi yenyewe ndio ishaganda. Basi anajipaka katika sehemu yake ya kwapa, itaondosha ile harufu kali ya kwapa. Na kikwapa ni shida, kikwapa ni dhiki, kikwapa ni tabu, kwa sababu kuna mtu anaenda kutafuta nazi ile, alafu yale maji ya kifuu cha nazi anaoga kuondosha. Mwingine anaenda kutafuta jivu la chungu kile anakombeleza anaondosha. Alhasiri kikwapa ni tatizo, lakini wengine wanaenda kuchoma sindano wakiamini kwamba ni mawazo ndio inamsababisha mtu kutoa hiyo harufu mbaya. Hapana, hii inatokea tu kwa sababu binadamu ana damu, saa nyingine mvuke wake inatoka jasho, na damu zetu zina magrupu hazifanani, kuna grupu O, kuna grupu A, kuna hivi. Sasa grupu la mwingine linakuwa lina harufu mbaya sana, na Mungu ndo mjuzi zaidi. Kwa hiyo wataalamu wetu wakatusogezea dawa kama hizi zilizochanganywa na shabu ndani yake kukata majasho, lakini pia kuondosha jasho mbaya. Jasho mbaya ni kila mtu mwanamume na mwanamke ajitahidi kupambana na vitu kama hivi. Usinuke jasho mbele za watu, na kama una harufu ya jasho hata ukipaka perfume haiishi hiyo. Na saa nyingine ukipaka eti mtu ana jasho kali afu anaizimua na perfume, wa moto wake wa hali ya juu sana. Unakuta mtu yeye mwenyewe ashajijua na majasho, lakini muda wote vikoti havimtoki. Sijui nini maana yake. Uache mwili upumue kidogo, vaa nguo nyepesi. Ndio maana Allah anatuambia khudhu zinatakum inda likulli masjidin, mchukue mapambo. Pambo ni kanzu. Kanzu ni vazi ambalo kipindi cha baridi linakukinga na baridi, na kipindi cha joto linaendeana na joto. Lakini vijinzi vya leo vimodo hivi vivaa hivi kipindi cha joto haviendani na fitra ya Uislamu, na fatra ya Uislamu. Uislamu bwana unaona mbali sana. Umeshafahamu vizuri. Vijinzi vingine hatari, mtu moto ukizuka habari yake kubwa, kuvaa tabu, kuvua tabu, nguo gani hizo?
Lakini angalia kanzu kama zile za Kisudani, shingo pana, mashallah, mkono mpana. Vaa kanzu na wanawake vaeni mi umbrella yenu, guo lisilo bana bana mwili. Mara nyingine utakuja kuugua ugonjwa kwa sababu mwili haupumui. Nguo zingine elastic afu imekamata mwili tatroni, isiwe namna kama hii. Sawa, kwa hiyo sasa wewe mwenye jasho kali hujaoga na unatia vikoti, na ukiona utakapita mbele za watu ndio unachukua kile kimiski kikali unapaka, mtu akipita utafikiri ni yale mahaba. Unajua mahaba yale ya awali. Yaani wewe unapita vivyochanganyika, mtu anaona kuna chakula kinanukia, kumbe ni jasho. Imekutana na perfume. Kwa hiyo jasho ni kitu cha hatari. Hii araka hii ni dawa katika dawa ambazo hazinunuliwi sana hapa kwangu. Hii ni kuonesha watu hawapendi kujiweka katika hali ya usmart, lakini tunaambiwa bunia alislamu ala nadhafa. Uislamu itoe nje afu iweke mazingira ya kuitoa toa vumbi kabisa. Aha, itolee ile gari pale nje afu iweke mazingira ya usafi kabisa. Utaenda darasa sasa hivi. Tamamu, eh? Kwa hiyo an-nadhafa, mtu kuwa nadhifu ni kitu muhimu. Dawa ya kwanza hii ni dawa ya araka. Nishaonesha jinsi ya kutumia kwake, alafu jinsi ya matumizi yake kwa siku unapaka mara ngapi, ni asubuhi na jioni, imeelekezwa. Kadawa kadogo tu lakini muhimu sana. Dawa ya pili nayo ni muhimu sana kwa kina mama. Kuna baadhi ya kina mama nafsi zao zinatoa harufu. Hili ni tatizo kubwa sana. Mtu ana harufu kali, yuko ndani ya nguo, lakini mara nyingine inazidi, hajulikani yuko periodi, watu wanamtuhumu huyu akiingia kipindi hicho yale matambara yake labda anayaacha muda mrefu. Si hivyo, hayuko sawa tu katika hali ya usafi. Nafsia ile ikiwa inatoa harufu si vizuri. Sasa dawa hii inatoa zile harufu mbaya, lakini pia inarudisha maumbile yale. Yule mtu amechanika msamba kwa sababu ya kujifungua, na sababu ya kuchanika sana wakati wa kujifungua pia kukeketwa inachangia. Pia kujifungua kunahitaji mtu ambaye ana hisia zilizokuwa za sawa sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya tupu zimeharibika vibaya, itasaidia kidogo kutengeneza. Ina kamba, imeelekeza jinsi ya kuweka kwake. Hii anaweka masaa 4 atoi, akitoa itaondoka na uchafu wa sampuli nyingi. Ndo dawa za kina mama, ndo manukato ya kina mama, na yenyewe masturat. Hii ni jamu muannasi salim. Masturati ni dawa ambayo inanukia sana. Lakini pia kuna matatizo ya michirizi, matumbo yale yamekatika katika kwa sababu ya unene na sehemu ya mikono. Kwa hiyo michirizi, lakini mbali ya michirizi pamoja na yote pia vile vile machunusi chunusi, basi kina mama pia watengeneze ngozi zao vizuri kuondosha makunyanzi usoni kwa mafuta haya yanaitwa Jamii Latun, Jamii Latun. Lakini mwili unaweza ukawa na poison, unaweza ukawa una masmuma, una sumu mwili. Sasa kupitia zile sumu unatoa zile bakteria zake nje, unatoa zile affect zake nje, mpaka ikafikia hatua mtu anaanza kutokwa na makunyanzi na umbile lake, shape yake ikaenda wrong, akawa hapendezi, akawa tumbo linakuja kwa kasi, anapungua huku ananenepa huku. Basi dawa ya kumrekebisha akakaa vizuri kabisa ni inaitwa Ajmalu Mraa au Ajmal Mraatun. Pia hii aitumie kwa ajili ya kunywa, lakini huondoa weusi kwa pani, machoni na kwenye vidole humu, huondoa chunusi za haraka, michirizi hiyo tumboni, mikononi. Lakini pia huiweka vizuri bodi lake, bodi lile, na hulainisha ngozi na hata nywele zinapata rutuba, na zile nywele zenye kukatika katika ovyo, basi hizi dawa mbili kwa mwanamke ni muhimu sana ya kunywa pamoja na kupaka. Lakini hapo hapo kuna kitu kinaitwa annashrun Kiarabu. Annashrun ni mba. Mba unaweza ukasababishwa na maji chumvi, lakini ni wadudu wale wanakula mpaka saa nyingine wanaacha ule uchafu wao na unajikuna sana, saa nyingine nywele zinakatika. Kuna dawa inanukia inaitwa annashrun, imewekwa mnukizo wa mkaratusi, annashrun. Mtoto mwenye mba, mtu mzima mwenye mba atumie annashrun. Lakini hapo hapo kuna dawa inaendana sawa na hii jildia kwa matatizo yote ya ngozi ikiwemo mba.
Ikiwemo ile inayosababishwa na fungikuvu ile mapunye. Kuna mdudu amekaa alama nyingi, utafikiri ni ile alama ya hashi. Huyu anaitwa fungikuvu, analeta maradhi ya mba, maradhi yale ya sio ya mba yale tumeyataja sasa hivi, mapunye. Na mapunye yanaambukiza kweli kweli. Mapunye ni changamoto ya hali ya juu. Kwa hiyo dawa hii pia itamsaidia mtu mwenye mapunye biidhnillahil karim. Hizi dawa kwa leo inshallah mzitumie kwa ajili ya kuweka usafi ndani. Ni dawa nzuri sana. Chukua namba hizi alafu tupigie kwa namba hizi, utasogezewa dawa hizi zote popote ulipo, nasi tupo. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.